Player anafanya vitu zingine mpaka unaweza kujiuliza ingekuwa ni mimi ningedu kweli hizo vitu kweli? Unacheki?
Huwezi fanya.
Unaweza kuona mimi mpaka mimi nilikaa miaka 3 nilikuwa sichezi ball, but nilikuwa na kadi.
Iko.
Nilikuwa na kadi 3 years.
Welcome to Situma TV. Kama kawa tulisema Situma TV tuko na football stories, interviews na pia documentaries. Tumerudi muji wa Kakamega, Kakamega. Tumekuja kula ugali tena Ingo kama kawaida. Last time tulikaa vizuri sana, so lazima turudi tukuje tutembee. Tuko same place vile tulikuja last time, tuko Buzz Line Barber Shop, yuko nyuma ya Naivas Mall. Kuja pale upigwe shave yako vizuri, utengenezwe uso wako vizuri. Kuna mafuta pia vizuri vizuri yenye inaweza kusaidia. So karibia utajionea vitu. Na leo niko hapa na legend, acha niseme legend Ramadhan Omar. Omar. Ndio wengi hawajui jina ya Omar bana. Wanajua Bala kama nickname.
Bala.
Balala. First of all, kwanza mimi Situma. Nikigrow up by the way. Nikianza kukusikia vizuri ulikuwa AFC Leopards. Ramadhan Balala. Unajua by that time unajua ball unasikiza kwa radio ama niseme tu na watch kwa radio. Wakati unajua unaweza name, nilikuwa naweza name kikosi ya FC Leopards lakini nasikiza kwa radio. So naweza sema niko very privileged. Sasa tunakaa na wewe hapa. Nimecheza na wewe ball kwa timu moja, national team kidogo, tukiingia pale wewe ulikuwa unatoka. But sijakuwa na ile privilege ya kucheza na wewe kwa club level against cause na pia nina bahati cause ulikuwa wing matata sana. Sasa unajua sisi na wale tulikuwa wale kuweka clutch tunakanyaga kanyaga, so sijui ingekuwaje, but nashukuru sana umefika Situma TV. Maybe tukianza tu, Ramadhan ni nani?
Kwa majina naitwa Ramadhan Balala Omar. Mimi ni kijana wa hapa Kakamega, nimezaliwa hapa, lakini masomo yangu nilisomea Nakuru, shule ya msingi. Baada ya pale nikakwenda Kapenguria Boys Form 1, and then nika shift from Kapenguria Boys to Kisii School Form 2 to Form 4. Na pale kwenye Kisii School ndo nilipokuwa Form 4 nilijiunga na klabu ya Shabana
Hiyo ni mwaka gani?
mwaka wa 1998 nikikuwa Form 4.
1998. Shabana.
Shabana.
Yeah, Shabana unajua ukiangalia those are the clubs, kwa ukiangalia umechezea Shabana, FC Leopards, Oserian Fastac.
Oserian Fastac.
By the way, you had a very good team by the na bado tulikuwa tuna watch kwa radio, hatuwasikizi kwa radio, tuna watch kwa radio. Na unajua wakati una grow up Bala, unaangalia maybe kulikuwa na role model. Unajua kuna watu wenyewe unapata wamediscover wanaweza cheza ball kama wamekuwa wazima.
Kweli kweli.
Kwa sababu ukiangalia mi personally kwa life yangu nikijua naweza cheza ball nilikuwa nisha grow kidogo, kwa sababu wazazi walikuwa soma upite mtihani, so mpira sikuwa nacheza sana until nilienda high school, so hawakuwa ni control, wakanienda boarding school ikakuwa ni easier. But for you maybe when ulidiscover kwamba unaweza cheza ball first, na nini saswa sana, maybe nani huyo sana alikuchangia sana kuona Bala na talent, now hii talent unaweza ichukua from one level to another level?
Okay, kwa upande wetu wa familia ni kwamba baba yangu ndio kocha wangu wa kwanza kwenye academy. Kwa hivyo mimi nimepitia mkono baba yangu kuanzia
So alikuwa analinda mtoi wake, anamtengeneza vile anataka akue.
wakati nilipokuwa 7 years, hapo nilikuwa class 2. Nilikuwa nikienda na baba yangu kule Nakuru. Alikuwa anafanya na kampuni ya Kenya Railways. So walikuwa na youth team. So pale ndio penye nilianzia mpira. But pia baba pia alitaka pia nisome. Apart from kuwa coach pia alitaka nisome. But baba yangu ndo first mtu mwenye alinimotivate ni baba yangu. Mimi kucheza ball.
Unaweza kuwa ni one of the, naweza sema one of the luckiest, one among the luckiest kids wenye wakigrow up, cause mi pia nimezaliwa kwa familia inacheza ball, but now problem ilikuwa ni daddy wamecheza ball, anataka nicheze, lakini madhe naye watu walikuwa twende church na tusome, so unajua kuna hiyo push and pull. First breakthrough yako kucheza top level, Nikiangalia maybe in history, wakati tunaangalia ilikuwa Shabana. Na by then Shabana, unajua mpira kama sahii ime evolve, but now ime change. Ukiangalia the qualities ime change, the generations ime change, but by then tulikuwa kila team, ukiangalia Shabana, Oserian, kulikuwa na the teams kama Rivatex, by then kulikuwa na Kisumu Posters, kulikuwa na Breweries, now currently Tusker. Like ilifeelaje kujoin team kama Shabana? Na nakumbuka ulikuwa mtoto mdogo na team ilikuwa na wachezaji wazuri na team ilikuwa top by that time.
Nafikiri pia wakati ule nafikiri structures kidogo za Kenyan football zilikuwa better because katika mimi nilipofika form 1 kulikuwa kuna michezo ya under 18 ilikuwa sponsored na Coca-Cola. Na nilipokuwa under 18, nilipokuwa form 1 nilikuwa na miaka 15, nilikuwa MVP kule Nairobi, the whole country.
Ukiwa form 1.
Nilikuwa form 1 na ilikuwa ni mchezo ya tulikuwa tunacheza ile inter provinces, Western, Nyanza, nini kila kitu. So pale nilikuwa kwa MVP. So baada ya pale nilipojiunga na shule ya Kisii School, pale unapata Kisii School pale timu ya Shabana ilikuwa inafanya mazoezi shule yetu. Na pale pia mimi nilibahatika kucheza na wachezaji wazuri sana pale kama John Momo Irore tulikuwa naye shuleni, Simon Mulama tulikuwa naye shuleni, Sande Odhiambo, Godfrey Chibole, Abdul Haonya. So pale nilipokuwa shuleni Shabana walipokuwa wanafanya pale mazoezi mwaka wa 98 nilipokuwa form 4 nikapata bahati ya kujiunga na Shabana. Na pale nilikuwa breakthrough yangu ya soka.
Kuingia Shabana.
Naam.
Umefanya vizuri, kuna wachezaji umetaja. Kuna mchezaji atatajwa hapa, anaitwa Simon.
Mulama.
Umetaja Simon. Kuna mwingine anaitwa Tito.
Naam.
Tito, Tito, kama unanisikiza Tito. Wametaja Simon Mulama. Na mimi hukuambia hujui ball. So hujatajwa, hauko mahali. Lakini utaongelea baadaye. Your life at AFC Leopards, because na realize, najua after that, after Shabana you went to AFC Leopards. That's 2000, 1999 up to 2001.
1999, 99.
That's 3 years.
2008, around 2003 years.
By that time, who was the chairman of the AFC Leopards?
Wakati nilipojiunga na FC, chairman alikuwa ni Chahonyo, the late Chahonyo. Alikuwa chairman wa Kenya Sugar Board.
By that time, ulikuwa na same kikosi ya kina the late John Lichuku,
By that time tulikuwa na kina Simon Mulama, Austin Makacha, wakina Banza kidogo ndo katoka, Polo Chieng, Austin Makacha, Philip Ouma, Oduor, wakina Tom Juma, wakina Wycliffe Jumba, wakina Agripa Inyanje.
Philip Ouma, Oduori. When FC Leopards came to play at Webuye, Ilala Stadium, ile game ilikuwa, sijui mlishinda 2-1.
2-1, yes.
Ulikuwa hiyo game, si ndio?
Nilikuwa
Mi waambia Matthew Otomax, by the way, niliepa shule kutoka Divisi. Unajua kutoka Divisi mpaka Webuye unajua ni kilomita ngapi? Na nilitembea mguu, ilikuwa siku ya shule. So nimekuja nikafika kwa gate, nika realize sina kwanza pesa ya kuniingiza. But fortunately ama unfortunately kulikuwa na kastampede hapo, watu wakapita na gate na pia mimi nikamanage kuingia. So nikawatch game, by the way nakumbuka vizuri, kina Philip, Agripa, John Magwe,
Boniface Ambani, Fred Ambani, naam.
Boniface Ambani, Fred Ambani, Polo Cheng, Matthew akiwa kwa goal post.
Polo Cheng, yes. Na
Hiyo unajua hiyo team by the way nilikuwa naweza panga first 11. By that time nilikuwa class, I think ilikuwa class 7. Wanaweza panga first 11 ya FC Leopards. So nikawatch game, unajua pia sina transport, nikarudi mguu mpaka home. Nilifika home saa 7 ya usiku, nilipigwa bana viboko ile ni kwanza nimechoka, sijakula na ni cause nilienda shule na nikaepa. So mtoi hakurudi home. Mtoi hakutoka shule na hawajui ako wapi. Kumbe kijana ako Webuye. But then you had a very good team. Ukiangalia that generation ya that particular time na uangalie maybe the current generation, nini tofauti ukiangalia maybe ukilinganisha by that time? Cause what kitu najua, kulikuwa na good quality mentality na ukiangalia the energy ilikuwa kwa game, but now by that time sidhani kama watu walikuwa wanalipwa pesa kama sai. What was the motivating factor ama nini ilikuwa tofauti sana ukilinganisha na
nafikiri wakati huo, wakati wetu nilipojoin FC Leopard kulikuwa na mimi kama haso vile natoka mkoa wa Magharibi, kulikuwa na hiyo motivating factor ile ya kwamba mimi natoka mkoa wa Magharibi na timu ambayo inatawala huku ilikuwa ni FC Leopard.
So hiyo kucheza FC Leopard ilikuwa tu already, ilikuwa already inafanya nini, motivation.
Inakupatia motivation already, timu ya nyumbani, timu ya Baluya.
Timu ya nyumbani, timu ya Baluya Football Club.
'Cause ukiangalia, by the way, nilikuwa pia na role model wengi hapo, na pia uongozi ilikuwa iko sawa kwao players. By the way, ukiangalia team vile ilikuwa na nini, nani haswa sana, ukiangalia maybe ukiangalia the current, ukiangalia vile walikuwa, of course one of them ni wewe, but ukiangalia vile the previous generation na current generation, kuna players wenye unaona maybe wachezaji wa sahii wangeiga mfano mchezaji so and so by wangepata chance ya kuwatch fulani akicheza saizi, maybe pia kwa career zao wangekuwa wachezaji tofauti. Nani unaweza single out kwa hiyo kikosi yenu ya FC Leopards 1999?
Tulikuwa na wachezaji wengi, ni wengi sana. Wakina Simon Mlama, Austin Makacha, unapata goalkeeper wetu, tulikuwa kuna one of the best goalkeeper in Kenya. Tulikuwa ni wachezaji wengi, walikuwa wachezaji wengi, tulikuwa na wachezaji wengi sana.
You had a good team.
Yeah.
Timu gani ilikuwa threat sana by that time?
Wakati huo nafikiri ilikuwa ni Gor Mahia. Hao ndio walikuwa wapinzani wetu wa jadi sana.
Hamkuwa mnaogopa Mumias Sugar ikiwa na kina Lemba, kina
Hawakuwa, hatukuwa tuogopi. Timu ambayo tulikuwa tunabishana nao sana ilikuwa ni Gor Mahia.
Hiyo ni derby.
Ilikuwa ni derby. Yeah.
Your life at Oserian. Because najua pia Oserian, kuna some of the few players pia walitoka FC Leopards wakaenda Oserian. Your life in Oserian, in Naivasha.
Okay, nilipocheza FC nilicheza kama misimu kama minne. Na nilipokuwa natoka 203 nilikuwa ko assistant captain wa FC Leopard. So kwenye transfer yangu from FC Leopard to Oserian kulikuwa kuna mshike mshike kidogo. Because nyumbani.
Uliwezi toka timu ya nyumbani uende kwingine.
So FC kidogo walileta noma kidogo. Ikakuwa the first 2 months sikupata clearance. But my life in Oserian pia ilikuwa ni nzuri sana because pia kule nilijipata tulikuwa kwa wachezaji 9 kutoka FC Leopard. Tulikuwa pia tumemove different years to the same team. Yes.
Na kitu mimi najua, timu ya kitambo FC Leopards, although saizi hiyo trend ama culture inapungua kidogo, but now kulikuwa na zile za ukitaka kushift from FC Leopard lazima mzazi akupatie idhini. Kumbuka your father was your role model na amekujenga. Alikuwa na play part, alikuwa na ka influence kokote maybe na movement zao kutoka one team to the other.
Kubwa sana. Nilipokuwa namaliza Kisii School High School, Mumias Sugar ilinitaka, Kenya Breweries na FC Leopard. Lakini wazazi wangu walikuwa ni fans wa FC Leopard. So baba na mama waliniita nyumbani wakaniambia nenda timu ya nyumbani FC Leopard. Na pia ilikuwa ni my dream team because tukikuwa wadogo kule Nakuru nilikuwa naona wakina Wilberforce Mlamba ambaye alikuwa amebandikwa jina ya AKA Maradona. So mtu pia alini influence sana kucheza FC Leopard ni Wilberforce Mlamba. Alikuwa anavaa namba 10 na pia mimi nilikuwa dream yangu kwamba siku moja nikiwa mkubwa nikicheza FC navaa pia namba 10. Na Mungu ndiye akanibariki na nikavaa namba 10.
Lakini ulikuwa unastahili, mimi naweza kuambia kwa sababu ulikuwa class yako, unaona? Na mara mingi unajua mimi nimecheza nyuma, kama kuna kitu mtu apendi, defender apendi, jamaa height, sitaki kutumia neno mfupi. Mtu mfupi na ana skills, ana speed. Hapo uko kwa problem, unaona? Now unatoka FC unaenda Oserian, mzee aliweka mkono.
Ilikuwa ni vigumu. Baba hakufurahia. So mother ndio ilibidi aingilie kama mama mzazi. Lakini baba hata vile nilivyokuwa Oserian kwa miaka mitatu ambazo tulizoshinda ligi, baba alikuwa furahi. Kwa sababu nilipotoka FC Leopard mwaka wa 203, the same year tulipatana na FC Leopard, wakati huo ilikuwa inaitwa Golden Cup Coaches, nafikiri unakumbuka. Semis Nakuru, na mimi ndio nilifunga bao. Can you imagine sasa?
Hawakuchoma nyumba nyumbani?
Ilikuwa hatari.
Kwa sababu unajua nauliza hivyo kwa sababu mimi nimecheza FC Leopards 2014. 2015 nikaenda Tusker. Now the unfortunate thing ama fortunate thing, our first game nikiwa Tusker, my first game tunacheza na FC Leopards Nyayo Stadium. By that time tulikuwa na Kimanzi.
So akienda kupanga warm up, akapanga, unajua kuna ile side ya Russia karibu na fence. Bana, wale jamaa kuna kitu hawakuniambia. So vitu nilikuwa najua tu, kwanza mwingine ananiambia, "Bana, wewe kwanza kabla hii game iishe, nyumba home tumechoma. Huwezi toka timu ya nyumbani unaenda kucheza wa." So mpaka tukiendelea warm up, kocha akakuja akaniambia, mpaka ananiangalia anaona, "Eh, huyu jamaa ako disturbed." Ananiambia, "Bana, hebu focus kwa game. Au jamaa wasikutoe game." Wanaongea. So na imagine ukitoka kama mzali uliingia FC na if impact ulikuwa nayo FC na umetoka FC umeenda Oserian. Oserian back to FC Leopards. What happened?
Baada ya kujoin Oserian tukakaa misimu mitatu, tukashinda ligi back to back. Baada ya pale timu ikavunjwa. So timu ilipovunjwa, FC Leopards ndo walikuwa tena timu ya kwanza kuni approach.
Rudi nyumbani.
Rudi nyumbani. Na ikakuwa ni a easy decision ku make. So ilikuwa easy ku go back to FC Leopard.
Mkitoka FC, najua ukienda Oserian kuna wachezaji pia, ulienda nani na nani kutoka FC Leopards hiyo mwaka?
Hiyo mwaka nilitoka peke yangu.
Ulikuwa peke yako?
Peke yangu.
Cause later ndio wachezaji wengine wakakuja FC Leopards.
Because tulikuwa na wakina Ambani, the Ambani is former, the current chairman of FC Leopard and current coach of FC Leopard, Tom Juma.
FC Leopards,
Tulikuwa na wakina, tulikuwa piga pale na wakina Sami Simiyu. Tulikuwa karibu plus karibu 7 8.
What was your motivating factor hiyo timu yenu, ama nini ilikuwa sana haswa mkienda game? Cause nikiangalia kikosi yenu, ukiangalia, ukinitajia wewe, utaje Boniface Ambani, utaje kuna Sami Simiyu. Unajua hao wachezaji wote ni wachezaji wanajua ball na wana speed. So like approach yenu mkienda game, coach alikuwa na kazi ya kufanya kweli?
Hiyo time coach wetu alikuwa ni Twahir na tulikuwa kuna assistant coach alikuwa anaitwa Manoa.
Ah, coach Twahir.
So unapata Twahir ni kocha ambaye alikuwa anapenda wachezaji ambao ni workaholic. No, hata kama uko na talent lakini lazima ukuwe wewe ni mtu workaholic. So unapata Oserian ilipokuja on picture ilikuja pia na payment fit, na ulikuwa sure kwamba at the end of the month utakuwa kufit.
Utakuwa na kitu.
So hiyo pia ndio kitu kimoja ambacho kilikuwa bado kili make most of the good players from Nairobi to Oserian. But pia sisi wenyewe kama wachezaji tulikuwa na aim zetu na goals zetu, objectives zetu tulikuwa nazo, because unapata most of us tulikuwa tunataka kucheza timu ya taifa, unaona?
Objectives zenu mlikuwa nazo.
Hiyo ndio ilikuwa motivation factor yetu. Tulikuwa tunajua tukienda timu ya taifa tunaweza pata mpenyo ya kufanya nini, ya kwenda majuu.
But you had a very good team na imagine, nakumbuka hiyo time pia national team tulikuwa na kikosi, because ukiangalia Oserian good players, FC kuja Mumias Sugar, ilikuwa ni wachezaji wazuri.
Mumias.
From FC Leopards back to Homeboyz. Career yako ulimalizia?
Okay, nilipokuwa FC Leopard nikakaa paka nafikiri 2010 hapo. So 2010, nilipokuwa 2010, timu ya nyumbani ya Kenya Power ambayo ilikuwa inaitwa Western Stima ikaingia ligi. Ilipoingia ligi wakani approach wakaniambia kwamba Balala, rudi nyumbani, hii ni timu ya nyumbani, njoo usaidie timu ya nyumbani. So haikuwa decision ngumu sana because pia miaka zangu pia pale zilikuwa zinafanya nini, zinaelekea kuacha mpira. So ilikuwa ni kitu rahisi, nikaja Western Stima.
Bala, wewe ni mchezaji naweza sema like umekuwa exceptional, na ukiangalia timu umechezea na pia teammates wako vile walikuwa na quality ulikuwa nayo, na pia na makochi wamekucoach. Kwa makochi wote ukiangalia kila mtu alikuwa na character yake. Ni coach mgani unaona maybe ukikaa hivi chini kwa career yako unakaa hivi unajiuliza, by the way, unasema yule jamaa nilicheza timu yake but kuna kitu alifanya kwa maisha yangu?
Nafikiri coach ambaye umesema ni something funny ni kwamba ni baba yangu.
Hey. Ama una wasiwasi nyumbani unaweza fukuzwa leo?
Baba alichangia mahali pakubwa sana. Baba yangu alichangia ndo nifike. Unajua sisi tumetoka mkoa wa Magharibi na huku kwetu ni Ocha. Na by that time kulikuwa huku kwetu kulikuwa ni blackout, hakuna media, hakuna chochote.
So unapata yeye ndo
Kuna visibility kabisa, ni wewe hata ukiwa talented, by the way, na naweza elewa.
hakuna visibility. Wakati huo kila kitu kwa ni mtaani, kila kitu Nairobi, kila kitu Nairobi. So sisi watoto kama huku mashambani huku tulikuwa na chances less sana ya kumake a Premier League ama national team. So mimi huwa nikiketi hivi huwa nikishukuru sana mzazi wangu ambaye ndio alikuwa kocha wangu wa kwanza kuniambia, "Balala, piga pass, control." Unaona? Bila yeye singekuwa
Basic. Yani yeye ndiye alikuonyesha, by the way, hii kitu nafaa ichezwe hivi.
Because mimi nilikaa na baba yangu kuanzia miaka 6 mpaka miaka 16 kwenye timu yake ya youth.
Aka make sure uko complete, uko ready.
Yes, from class 2 to form 2 he was my coach.
Umetaja Twahir. Twahir pia ameni coach. Nakumbuka hata pia tukiwa naye national team at some point tukienda ile trip ya ilikuwa Guinea Bissau, ulikuwa ile tulifungwa 1-0, ile akisema, wakimuuliza ilikuwaje, akasema waziri wao alikuwa, president wao alikuwa waziri.
Yes.
Ay, coach. But Twahir is a very good, by the way, namtafuta ndampigisha pia story.
Naam.
Ni one of the coaches pia. Mimi coach wa main coach nimelearn vitu mingi sana. Kila coach kuna kitu nimelearn apart from football, kuna vitu pia nimelearn kwake zenye unapata hii naona hii na hii. So yeye ni learn coach ako very calm, but ana demand a lot from his players na is a father figure. Mchezaji ni coach ambaye ana make sure as mchezaji uko kwa good mind na unaweza fanya kitu. Ukiangalia, you are one of the players wenye, by the way, transition imekuwa very okay. Naweza sema hivyo, imekuwa very smooth vile umesema wakati ulikuja, luckily ukaingia kwa Western Stima. By that time hao ndio walikuwa in charge wa Kenya Power nini, na ukaingia mpaka ukapata job. Life ya job, by the way, ukiangalia life ya job, life ya football, unaionaje sahi? Ili kutake how long kucope kwa understand, by the way? Cause mimi nikiamua pia kuacha ball niliwacha, but at some point nakaa hivi nasema ama niliwacha mapema, nafaa kurudi, nafaa nini. So wewe umeacha, umeingia job total different na mambo ya sports, unaona? Maybe kama ni coaching utazifanya tu wewe mwenyewe, utaangalia una mentor watoi, una develop players, of course unafanya hizo vitu kando, but ili kutake how long kuadjust na kurealize, by the way, mpira sichezi sahi, nafanya job?
Nafikiri ilichukua muda because mimi kuacha mpira nilipata injury ya mkono, na nilipopata injury ya mkono nilikaa one year, nilikuwa off the pitch for one year, nikaketi nje. After hapo nikarejea, kurejea pale ndo nilikuja nikurealize kwamba sasa pale passion ya kucheza pale. So nilipokuwa Western Stima nikaanza kuwa kitu kama assistant coach.
Yeah, kwa technical bench.
So kwa technical bench. So mwaka wetu wa kwanza tulipoingia ligi, towards ligi dedi, tulikuja tukapatikana kwamba the last two matches coach alikuwa inani amefutwa kazi, so senior player ikapatikana ni mimi, na hizo two matches lazima tupate points, kochare tupate points 4.
Hiyo ni kazi, hiyo ni sasa ni a must.
Hiyo ni must, the last two matches. Game moja tunacheza na Thika
Home ama away?
away in Thika, alafu game yetu ya mwisho tunacheza hapa na Mahakama, kama unaweza kumbuka. Deciding hiyo game yetu na nini na Mahakama. So wakaniambia, "Balala, sasa wewe ndio utachukua timu na ujue kwamba sasa mzigo wote uko kwako."
Iko kwako.
So pale from playing pale nilikuwa nacheza, but sasa nilikuwa kidogo naanza kupave way kwa wale majunior.
Responsibility now from playing coach.
Hata hiyo season games mob nilikuwa sichezi, nilikuwa naambia coach, "Wacha kijana afanye nini, acheze, mimi wacha mimi ni mzae, nishaanza kupa."
Nishaanza kuondokea, muingize kwa mix kidogo.
So pale tulipokwenda Thika tukapiga draw
Away.
away. So ikapatikana bado tuko na game moja.
We.
Na unajua mi bado mi ni mchezaji, hiyo ni must three, tunacheza na Mahakama
So hiyo ni must three. Hiyo mlikuwa wamepatia 4, but at least away.
away.
We.
So hapo tuko tunacheza na Mahakama, Mahakama wana need draw na Western Stima ina need win, only win. So game ilikuwa hapa Bukhungu.
So mimi ni mchezaji, mimi ni coach.
Uko ni coach. Lazima uipate right.
Lazima nipate right. So pale Mungu naye akatujalia tukapata ushindi. Tukabakia kwenye ligi. So from there nikaanza kutoka nikatoka kwenye playing unit. So nikashift kuja nini? Kuja kama assistant coach. Unaona? So pale kwenye timu yetu ya Stima nilikaa miaka kama 4 5, ndo nikakuja kubelieve kwamba mimi I'm no longer a player.
You are a coach.
Because pia pale pale ulikuwa unapata sasa mimi na assistant coach, lakini ukiangalia behaviors zangu
Za uchezaji. Kila time unataka unakimbia naye.
kila time kama ni singi niko hapo ndani. Yaani vitu zile za uchezaji bado niko nazo. So ilichukua around 4 to 5 years. Hapo ndo sasa nikaanza kurealize nilipoenda sasa coaching yangu ya kwanza ndo class sasa ndo nikakuja kurealize okay, coaching ni tofauti na kucheza.
Class ni tofauti na kucheza. So ulikuwa hujakubali, lakini ilikutake long. Ulikuwa hujakubali.
Nilikuwa sijakubali because unajua ni kitu nilikuwa napenda.
Unaangalia zile za unakuja saa zingine unaikatiza lakini na kubamba uko ndani. Umeingia na umesahau hauendi kucheza.
Hapa saa zingine umekaa hivi, player anafanya vitu zingine mpaka unaweza kujiuliza ingekuwa ni mimi ningedu kweli hizo vitu kweli?
Huwezi fanya.
Unacheki? Unaweza kuona mimi mpaka mimi nilikaa miaka 3 nilikuwa sichezi ball but nilikuwa na kadi.
Iko.
Nilikuwa na kadi 3 years.
Unajua challenge tumekuwa nayo, wachezaji wamecheza ball na ni macoach. Na ni class inasaidia pia kidogo, lazima wa-adjust. Unapata by the way vile unasema, unapata mchezaji anaweza fanya kitu, ujiulize hata hii age niko nayo na vile niko hivi, naweza fanya kitu poa kushinda.
Naweza kupatia story fulani. Nilikuwa assistant coach but nilikuwa na kadi. So tulikuwa na game zetu za Interpower LD. So tulicheza the whole week. Tulikuwa tuna game zetu za Interpower. On Sunday tunacheza hapa Bukhungu na Ulinzi. So most of our players walikuwa kwa nini exhausted. So Sunday kufika, mimi nimekuja hivi tupiga nini na coach. Coach akaniambia, Coach Omino marehemu. Akaniambia, "Bala, mazee tuko na mainjury mob. Itabidi tu uvae tu ufanye ni utulie."
Utu
So nilivaa.
akakutuma nani?
Kidogo second half wakaniambia, "Niaje Bala, ingia ndani." Nilipiga cross na tukafunga hiyo na hiyo game ikisha 1-0.
Kesho nini? Umesaidia timu. Unajua uko na kale ka feeling hii kitu kumbe naweza rudi na nipige.
Nilikuwa kunako lakini sasa mwili pia ilikuwa inakataa.
Ila kataa. Hiyo speed ulikuwa nayo.
Hiyo nilikuwa nayo.
Yaani roho inataka lakini movement muscle inakataa.
Jo movement haikuwa sana.
Acha tukunywe maji, ama kama kuna juice watatupea pia tukapige. Tukirudi lazima Bala atuambie, of course amekuwa na life pia kwa national team pale, anatuelezea kuna watu wamecheza nao national team, na pia anatuambia amefunga mabao mangapi. Tukirudi.